Kwa maana ya Chalinze, tukawa na ziara pia ya viongozi wetu, tukawa na ziara ya waziri mkuu, tukawa na ziara pia hata jana tulikuwa na ziara ya mheshimiwa waziri mkuu. Kwa leo ni zamu ya Kibiti. Kwa hiyo niko mimi pamoja na kamati ya usalama ya mkoa, nipo na wataalamu kutoka sekretarieti ya mkoa. Moja ya mambo ambayo tunafanya, unajua serikali imetoa fedha nyingi sana. Serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetoa fedha nyingi sana nchi nzima ukiwemo na mkoa wetu wa Pwani. Sasa miaka 5 ya serikali hii inataka kuona, je, mapesa yote haya yaliyokuja yamefanya kazi gani? Ni kweli yametekelezwa kama ambavyo serikali ilidhamiria kufanya? Serikali ya awamu ya tano imefanya mambo makubwa. Sasa nitataja machache sana kwa sababu nitakuja sasa kuelezea mambo mengi makubwa. Kwa mfano ukiangalia Kisarawe, Kibaha mji, Kibaha vijijini, Chalinze pamoja na Bagamoyo 9. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani tulikuwa na hospitali za wilaya 6 peke yake. Halmashauri tatu hazikuwa kabisa na hospitali za wilaya. Kibiti haikuwa na hospitali ya wilaya. Halmashauri ya mji Kibaha ilikuwa haina hospitali na vijijini ilikuwa haina hospitali. Kwa hiyo Rais Magufuli akatoa bilioni 4.5 tukajenga hospitali hapa Kibiti ambayo tayari inafanya kazi na nitapita sasa hivi kwenda kuiangalia. Hospitali ya Kibaha mji imeshakamilika tayari, na ndio maana kulikuwa kuna hawa enzi zile tulipokuwa kwenye janga la magonjwa ya corona ndio walikuwa wanafika pale. Lakini halmashauri ya Kibaha vijijini na yenyewe ikapewa bilioni 1.5, kwa hiyo ikakamilisha ujenzi wa hospitali ile. Kwa hiyo ni kuangalia, je, fedha zile ambazo zilikuwa zimetolewa na serikali ya awamu ya tano zimeshakamilika? Hiki cha miaka 5 imetoa fedha nyingi kwenye halmashauri ambazo ni mpya kujenga majengo mapya ya mkurugenzi na wataalamu wake, ikiwamo na hospitali ya Kibiti. Kwa ndio maana nimepita nikaangalia, lakini ujenzi wa hospitali amini wa nyumba ya mkuu wa wilaya Mafia pia nitakwenda, lakini kuna ujenzi pia wa nyumba ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo serikali imetoa fedha nyingi, lakini kwa miaka hii mitano serikali yetu ya awamu ya tano imetoa takriban shilingi bilioni 33 kwa ajili ya elimu bila malipo kwa sekondari, kwa msingi. Kwa hiyo ziara hii ni kutaka kuona, je, tunapomaliza miaka 5 ya Dr. Magufuli, hela ambazo tumepewa sisi na serikali zimefanya kazi? Kwa hiyo leo ndio maana tuko hapa Kibiti, na nimshukuru sana kwa ratiba nzuri ambayo nimepangiwa na mkuu wa wilaya, kwa sababu tumepanga kila wilaya tutakuwa na ziara ya siku 2. Kwa hiyo leo hii tumekagua hii miradi, baadaye nitapita kwenye hospitali pale, baadaye nitakuwa na kikao na wananchi wa Bungu. Kesho tarehe 20 nitakuwa na wananchi wa Kisarawe. Tarehe 21 nitapumzika, tarehe 22 nitapita, nitakuwa na kikao na wananchi. Lakini baada ya kumaliza ziara yangu ya Mafia, kwa sababu ni siku mbili mbili kila wilaya, nitakuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Kibiti. Najua halmashauri ya wilaya ya Kibiti ilipewa maelekezo ya kukamilisha choo hiki, na mimi kama mkuu wa mkoa nimepita, nimekiona choo kimekamilika vizuri. Bado kuna tenki la maji pale ambalo, lakini wataalamu wahandisi wanasema hatuwezi tukaweka tenki la lita 5,000 kwenye nguzo ambazo bado hazijakauka vizuri. Lakini basi baada ya tenki pale kuwekwa la lita 5,000, basi choo hiki sasa kitakuwa ni cha kuflash maji Kwa hiyo na shughuli zitakwenda kama kawaida. Lakini mkurugenzi na mkuu wa wilaya pia wamenipitisha kwenye ukarabati wa soko, wametoa, kwa hiyo wataezeka, lakini pia na nyumba na jengo kwa ajili ya kina mamalishe ni jambo jema. Kwa hiyo lakini ameniambia ndani ya kipindi cha siku 3-4, na nimeongea na mafundi pale, basi hata soko letu lile litakuwa limeshakamilika, litakuwa na bati nzuri, naambiwa na floor itakuwa imeshakamilika vizuri, jengo la mamalishe na lenyewe litaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo pengine basi shughuli za soko zinaendelea kuboreka siku hadi siku. Lakini mkuu wa wilaya wamesema kuna changamoto kubwa sana ya maji, water table. Yes, Waingereza wanasema maji yako karibu sana, ndio maana mashimo mengi ya maji machafu ukichimba kidogo tu futi 2 na maana unafika kwenye maji. Lakini tayari DC aishaniambia wameshawasiliana na wenzao wa Arusha. Arusha kuna utaalamu ambao unaweza ukaleta wadudu fulani hivi. Wadudu wale ukishawaingiza kwenye maji mle, basi wanasaidia, wanakula kile kinyesi kile. Kwa hiyo unaweza hata ukawa na kina kifupi lakini ambacho hakiwezi kikajaa kwa muda mfupi. Kwa maana hiyo mipango ipo mbioni, hata choo kile cha zamani baada ya kuwa na utaalamu huu ambao wameshaambiwa na wenzao wa halmashauri ya Arusha, na chenyewe kitakuwa kimeshakamilika. Maana yake ni kwamba na choo kenyewe kitaanza kutumika kwa sababu tu ya water table au ya maji yapo karibu sana. Kwa mfano wa kiwanda cha miwa michikichi, inawezekana kabisa kwamba sasa tukawa na uwekezaji mkubwa na kwa miradi mikubwa kama ya miwa, manake ni miradi ambayo inaajiri watu wengi. Jana kwa mfano, kama mliona, tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Bagamoyo, kiwanda cha sukari cha Bagamoyo, Mzee Bakhresa. Viwanda vikubwa kama vile vinaajiri sio chini ya watu 4,000 kwa mara moja. Maana ni kwamba leo tukiwa na kiwanda kwa mfano cha sukari kwenye bonde letu la Rufiji hapa, ajira wala nyinyi hamwezi mkazimaliza. Watu 4,000 si mchezo. Kwa hiyo tuna kilimo cha miwa kwa mfano Bagamoyo, inawezekana kabisa tukawa na kilimo cha miwa kwenye bonde la Rufiji. Mkuu wenu wa wilaya alishaniletea tayari ardhi ambayo iko tayari kwa ajili ya uwekezaji wa miwa, lakini wawekezaji walikuwa wanasema jamani, tatizo la Kibiti na Rufiji umeme. Sasa kitendawili hicho kimeshateguliwa na serikali ya awamu ya 5 ya Dr. Magufuli. Ina maana sasa tutakuwa na umeme wa kutosha. Uwekezaji mkubwa wa viwanda katika wilaya zetu za Kibiti na Rufiji. Kwa hiyo haya yote na mengine mengi tutaendelea kuyazungumza vizuri. Changamoto ya ajira kwa vijana wetu yanakwenda kupata majibu ya haraka kabisa, kwa sababu zaidi ya megawati 2115 zinakamilika, na sisi tutakuwa na substation kubwa ya kupozea umeme unaanzia hapa ndio unakwenda katika maeneo mengine. Kwa nini sisi Kibiti tukose umeme wakati umeme unaotoka kwenye bwawa la Nyerere unakuja kutua kwanza hapa Kibiti? Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Pwani na hususan hapa Kibiti, Kibiti inakwenda kukua sana. Kibiti inakwenda kukua sana. Tujipange kwa ajili ya uwekezaji huo mkubwa, lakini pia tujipange namna ya kuweza kutumia rasilimali hiyo ambayo iko mbele kwetu. Kwa basi ndugu zangu, mkuu wa wilaya atawaambieni ili tuje tukamilishe ngwe nyingine ambayo itakuwa ndani ya maeneo yetu, masuala ya maji, masuala ya umeme, masuala ya ardhi, masuala mengine yote ambayo tunadhani kwamba yako ndani ya uwezo wetu, masuala kwa mfano ya kilimo cha ufuta, kilimo cha korosho, tumejiandaaje? Kwa hiyo tutaongelea masuala mbalimbali yanayotuhusu katika wilaya yetu. Lakini kuna moja ambalo ninalo.
Nitaitolea maelekezo nitakapofika Bungu, lakini naomba pia na hapa angalau niache nimelitolea maelekezo. Tunazo taarifa sisi katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba aliyekuwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Kibiti wakati anaondoka, alipobadilishwa kituo kwenda kituo cha Arusha, hakuondoka vizuri sana. Kuna baadhi ya wananchi wakaanza kuniletea malalamiko ofisini kwangu, wengine kwa barua, wengine kwa kunipigia simu kwamba aliondoka ondoka kwa kuchukua chukua pesa hivi, aliondoka kwa kuchukua chukua pesa za wananchi, na alichukua pesa sio kwa nafasi yake kama mkurugenzi, hapana, alichukua pesa kwa nafasi yake kama Alivera Ndamgoba. Ndabagoe. Ndamgoba. Kwa hiyo hiyo sio sawa. Kwa hiyo nimemwagiza mkuu wa wilaya hapa aniletee orodha ya watu ambao pengine kwa namna moja au nyingine walimwamini wakampa hizo fedha kuweza kukopeshana, ili tuone namna ambavyo fedha hizi zinaweza zikarejeshwa kwa wananchi. Sasa inawezekana kati yenu kuna baadhi ya watu ambao kwa nia njema kama binadamu tulimwamini kama mtumishi wetu, kama kiongozi wetu ndani ya halmashauri, tukamkopesha fedha, labda mwenzetu wala ameondoka hata bila kuaga. Lakini kuna juhudi madhubuti kabisa ambazo zimefanywa ndani ya serikali ya mkoa, nitazisema pale Bungu. Tulijaribu kufanya mawasiliano naye, tulijaribu kufanya mawasiliano ya barua, tukatumia viongozi wake alionao huko Arusha, tukatumia mpaka viongozi ngazi ya juu kabisa, lakini bahati mbaya sana pengine hakupenda sana kurudi ili kuja kurejesha fedha za watu. Sasa nina maelekezo.